Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtaja mtu wa sita akasema, rajulun dhakara Allaha khaliyan fafadha bainahu, mtu ambaye amekaa pekee akakumbuka adhama ya Mwenyezi Mungu, ukubwa wake, akasoma maneno yake yanayokemea na yanayokufisha, akakaa peke yake akalia, akatoka machozi. Huyu miongoni mwa watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa fadhila ya kivuli siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa ni hicho tu. Ndugu yangu katika imani, utaona ni ajabu kwa nini mtu atoe machozi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe kivuli katika vivuli hivyo. Lakini kwa yule ambaye analia kwa ajili ya kumkumbuka na kujua ukubwa wa Mwenyezi Mungu na kutathmini namna gani nitakutana na Mola wangu nikiwa katika hali gani, akatokwa na machozi. Si yule ambaye atalia kwa ajili ya mambo ya kidunia, kakimbiwa na mpenzi wake, kafukuzwa kazi na mengineyo. Hapana. Dhakara Allaha khaliyan, kamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, fafadha ainahu, machozi, macho yake yakatoa machozi. Huyu miongoni mwa wale watu saba ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa jaza ya kivuli siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa ni hicho. Mtume sallallahu alaihi wasallam nafsi yake mwenyewe alipata kutoa machozi baada ya kusikia aya ambayo inamhusu yeye, maukifu yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia sahaba wake Abdullah ibn Mas'ud, kamwambia ikra alayya al-Qur'an, nataka unisomee Qur'an. Abdullah ibn Mas'ud akamwambia, Rasulullah, aqra'u alayka wa alayka unzila, tasomaje Qur'ani na wewe ndio mwenye Qur'ani, wewe ndio unatufundisha? Mtume akamwambia hapana, ana uhibbu an asma'ahu min ghairi, mimi nataka nisikie kwa asiyekuwa mimi, na mimi nataka vile vile nisikie niwaidhike. Abdullah ibn Mas'ud akasoma Suratu Nisa mpaka akafika katika aya inayosema fakaifa idha jina bikulli ummatin shahid wa jina bika ala haulai shahida. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Mas'ud, hasbuk, nyamaza, tosha. Alimwambia kwa sababu gani? Aya ilikuwa inamhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakaifa idha jina bikulli ummatin bishahidi wa jina bika ala haulai shahida. Mtume anaambiwa siku ambayo tutakuta wewe kama shahidi wa umma wako, kila umma tutakuta shahidi wake, na wewe tutakuta shahidi kwa hao umati wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam alilia kwa sababu gani? Hao walikuwa nao tayari ilikuwa ni mtihani. Ana shahidu ashahidu ana haula imai fi dhahri, hawa nawashuhudia mbele yangu. Fakaifa alladhina jau ba'd, kaifa watakuwaje ambao watakuja baada yangu mimi siwaoni, nao pia vile vile ndio nitakuwa shahidi wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akalia sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allah yuhibbu qatrataini wa atharaini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda matone mawili na athari mbili. Qatratun dumui khashyatan min Allah, ni chozi lile tone la chozi linalotoka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analipenda sana na atamlipa yule ambaye analia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa qatratun dami turaku fi sabilillah, na tone la damu ambalo linamwagika katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio unamwaga damu katika wizi, unamwaga damu katika mambo yasiyofaa, unamwaga damu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuachi patupu. Rajulun tasaddaqa bisadaqati fa akhfaha hatta la ta'lamu shimaluhu ma yunfiqu yaminuhu, mtu ambaye ametoa sadaka ya siri.
Sadaka bisadakatin fa akhfa, akaificha, hata la ta'lama shimaluhu ma tunfiku yaminu. Hii ni kinaya mpaka kwamba mkono wa kulia unaotoa haujui mkono wa kushoto umetoa kitu gani mkono wa kulia. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyazungumza haya kwa sababu sadaka ya siri mara nyingi inakuwa haina ria, ingawa wakati mwingine baadhi ya sadaka zinatakiwa zitolewe wajibu ili kushajiisha watu ambao ni mabakhili na wenyewe wapate muda wa nini, wa kutasadaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sadaqatu sirri tudfiu ghadaba rabbi, sadaka inayotolewa kwa siri huwa inapunguza na kuondoa ghadhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia mtume wake sallallahu alaihi wasallam anapotoa msisitizo wa sadaka ya siri, maana yake kwamba upelekea wakati mwingine kwenye riaa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukataza, anatuambia la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha kalladhi yunfiqu malahu riaa an-nas. Wapo ambao hutoa sadaka kwa ajili ya kutoa nani mali zao kwa ajili ya watu wawasifie, waambie kwamba ni mtoaji, na wakati mwingine sadaka inakuwa na masimango hapo hapo, unampa mtu sadaka yako baadaye unakuja unamsema mbele za watu. Kwa hiyo ni mtu wa saba na wa mwisho ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtaja, akhi muslim karim, falyatanafasi mutanafisun, tushindani katika haya, tushindani katika mambo mengine ya kipuuzi, ya kutoa sana katika vyama vyetu vya siasa, ya kutoa michango mikubwa kwenye harusi. Tena harusi nyingi zinakuja kupelekea mpaka uharamu, kutoa mchango harusi ina pombe, ina mambo mengine machafu. Tutoe mali zetu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, tunawekeza. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairi tajiduhu inda Allah, hicho ndio kitakachokusaidia wewe. Unachotoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakikuta mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla.